Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara kwa kipindi cha Disemba 2023 na Januari 2024 tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 21 wa uhalifu wa njia ya mtandao, yaani makosa kwa njia ya mtandao, pamoja na kuokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 44 ambazo zilikuwa zimeibwa, zimepatikana kwa wizi kwa njia ya mtandao. Vile vile tumekamata mavazi ya uwakala wa simu au makampuni ya simu pamoja na laini mbalimbali za simu, mitandao ya simu, laini 51 na simu 98 ambazo zilikuwa zimepatikana kwa njia ya wizi na makosa ya kimtandao. Watuhumiwa hawa walaghai wananchi na kujipatia fedha kinyume cha sheria. Miongoni mwa watuhumiwa hao 21, watuhumiwa 8 tuliwakamata wakiwa wamejipatia fedha kwa ulaghai kwa njia ya mtandao kiasi cha shilingi milioni 14. Watuhumiwa hawa ni Dennis Mkuchu na wenzake 7. Hawa hujifanya kwamba ni wahudumu au wafanyakazi au mawakala wa makampuni ya simu, huvaa mavazi ya uwakala pamoja na kuwa na vitambulisho feki na huwalaghai wananchi na kujipatia fedha kinyume cha sheria. Na tumefanikiwa kuwapeleka au kuwafikisha mahakamani watuhumiwa 8 ambapo wamepatikana na hatia na kufungwa vifungo mbalimbali ikiwemo miaka 2 pamoja na kutozwa faini mbalimbali ikiwemo faini ya shilingi 500,000. Mbinu ambazo watuhumiwa wa wizi au makosa ya kimtandao wanazotumia ni pamoja na kujifanya kwamba wao ni mawakala wakiwa wamevaa mavazi ya makampuni au wakala mbalimbali, makampuni ya simu, pamoja na kuwa na vitambulisho feki kuonesha kwamba wao ni mawakala wa makampuni ya simu. Hutuma jumbe za kilaghai ikiwemo kwamba wao wanatoa mikopo ya riba nafuu pamoja na pembejeo za kilimo. Walaghai kutuma taarifa au jumbe za uongo au kuwapigia simu kwamba laini zao zimefungiwa. Wakati mwingine hutuma jumbe kwamba wametuma fedha kimakosa, kwa hiyo wakiwataka wale watu waweze kuwarudishia zile fedha. Kwa kufanya hivyo wanapata namba za siri za wananchi. Wakati mwingine